Lakini naheshima sana, na waheshimu hao wazee, na waheshimu sana, wasione kama mimi ni mtu ambaye ni mgaidi, ni mtu mwenye kiburi. La, kamwe. Mimi katika maumbile yangu sina kiburi na sina temperament ya aina hiyo. Lakini wananchi wenyewe ndio wanasema Kalonzo amekuwa vice president wa Kibaki miaka 5. Kalonzo amekuwa running mate wa Raila 2013 na 2017. Hii interview gani unaenda kufanyiwa? Interview gani hiyo? Nikafanyiwa interview? Hapana. Mimi nikasema kwa heshima sitaenda kwa interview. Bathi undo na ethi baina ethi. Bai mundu tezikwo. That tomorrow the sun will shine. Yani this is not the end of the matter. Lakini nimeamua hao wengine wanaofanyiwa interview, nataka mmoja ajitokeze aliseme alikuwa tayari kuwa president 2022 na akamwondokea Raila kama mimi. Na nikamwondokea kwa roho safi. Wengine wanasema oh, sijui ati watu wa UDA ndio wanatetea Kalonzo. Sitaki UDA initetee. Nataka kuangusha UDA. Wananielewa? Alafu kazi tu balu kia kami kwako yolo kami. Sina uhusiano hata kamwe. Mimi ni mtu wa msimamo. Nataka kuangusha Ruto na kamii yake, ndio Wakenya waone njia ya kwenda mbele. Lakini watu wanajua Kalonzo na Raila wakishikamana wameenda nyumbani. Ndio nataka kuzuia.